Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii mpya inayoitwa Mkataba wa Kifo. Ni season 1, sehemu ya pili. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard. Anapatikana kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743217523, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Nani anaweza hiyo kazi? Waliulizana. Hatuna budi kuwa wapole hapa, mwingine alijibu, kwa sababu inatubidi tupitie orodha ya wauaji makini duniani, na wengi ni wale ambao hata sisi tunawasaka kwa tukio moja au jingine. Lakini sasa hatuna budi kufanya nao rafiki kwanza. Je, watatuamini? Utata ulianzia hapo. Hayo yote yalijadiliwa wiki mbili kabla ya Bwana Tuzon kukutana hapo katika mnara wa Eiffel na marafiki zake hao. Iliwashwa kompyuta yenye makabrasha ya siri. Jina lililowadondokea wote ni la huyu mwanamke Tracy Trasha, aliyeonekana kwenye picha akiwa mrembo aliyevaa bikini na kujilaza juu ya mchanga wa fukwe fulani huko duniani. Walipochambua rekodi yake, waliona mauaji mbalimbali aliyowahi kuyafanya. Mauaji ya kitaalamu zaidi kati ya yote ni asilimia ndogo tu ya hayo alitumia bunduki, lakini aliyobaki alitumia mikono, sumu, kemikali na silaha ndogo ndogo. Hapa ndipo alipoona mauaji ya mwisho aliyoyafanya kule Durban miezi 6 iliyopita. Wakamhusudu. Wazo likaja la kumtumia mwanamke huyo. Waliona kwa wanamke wake ingekuwa rahisi kumnasa mbaya wao. Majadiliano yakaendelea kwa muda, wakakubaliana la kufanya. Tracy atafutwe, apewe kazi. Usimwambie kama umetumwa na hii idara, we mpe picha, mwambie cha kufanya. Sauti nzito ya mkuu wa taasisi hiyo ya kijasusi ya KGB ilimpa maagizo kijana mmoja shababi ambaye ilibidi aonane na Tracy uso kwa uso. Nje ya mji wa Florida huko Marekani, katika mashamba makubwa ya mahindi na ngano, nyumba moja ndogo iliyojengwa katikati ya shamba hilo iliwahifadhi watu wawili wa jinsia tofauti juu ya kitanda chenye ukubwa wa wastani. Mvua ya rasharasha ilikuwa ikiendelea huko nje. Baridi kali lilishika hatamu na kufanya nje kutotokeka. Tracy alikuwa na mpenzi wake wakipeana mapenzi mazito, wakipambana na baridi hiyo. Ni wakati wakiwa katikati ya mahaba mazito, simu ya mezani ikaita kwa fujo. Mwanamke huyo akanyoosha mkono wake na kuinyakua, akaiweka sikioni tayari kusikia nani anapiga na ni nini anasema. Hello, aliita kwa sauti ya mahaba kiasi kwamba mtu wa upande wa pili alichelewa kujibu, labda kwa ganzi iliyopenya mwilini mwake. Yeah, unaongea na Laurent kutoka Ujerumani, sauti ilisema. Biashara au mapenzi? Tracy aliuliza. Biashara, akajibiwa. Wapi? Akauliza. Paris. Baada ya saa 10 kutoka sasa nitakuwa kwenye metro kutoka London kuelekea Paris. Unipe maelekezo kama nitakavyokupa maelekezo. Usisahau hundi ya paundi za Kiingereza iliyoshiba na kutakata. Akakata simu. Treni ya kutumia umeme kutoka London kwenda Paris ilikuwa katika kasi ya ajabu. Treni hiyo iliondoka London saa 1 baada ya ndege ya America Airlines kumteremsha Tracy.
Laurent alikuwa ndani ameketi peke yake. Kiti cha mbele ambacho alitegemea kuketi na Tracy hakikuwa na mtu. Akaitazama saa yake, akajaribu kufananisha. Atoke Marekani, afike London, tuonane kwenye metro ndani ya masaa 10. Alijiwazia huku akiendelea kunywa kinywaji chake taratibu, akiwa katika mawazo, huku akitazama dirishani. Akajikuta hayuko peke yake tena. Akageuka na kukutana uso kwa uso na mtu asiyemjua, mwanaume mwenye sura ya kitoto. Mtu huyo hakuwa na maongezi marefu. "Nipe mzigo," akamwambia Laurent. Kijana huyo akapigwa na butwaa akiwa hajui nini cha kufanya. Huyu ndo Tracy? Akajiuliza. Hakupata jibu. "Muda unakwenda, nipe mzigo," yule kijana akakazia kauli yake. Laurent akampa bahasha yule kijana, akaifungua na kutoa picha 5 tofauti za Bwana Tuzon, kisha hundi ya paundi za Kiingereza 100,000. Okay, anapatikana wapi? Akauliza. Paris, Ufaransa, Laurent akajibu. Yule kijana akasimama na kuondoka kuelekea behewa la nyuma. Laurent akaingiwa na wasiwasi. Vipi kama huyu si Tracy? Akajiuliza. Akainuka kumfuata. Akamuona akiishia katika mlango wa behewa la nyuma yake. Akamuwahi, lakini alipofika kwenye lile behewa hakumuona yule mtu, kapotea. Laurent akajua kama sio jini basi shetani. Akarudi kitini kwake na kuketi. Alijaribu kuyatuliza mawazo yake dhidi ya mtu huyo, lakini haikuwezekana. Akajiuliza, itakuwaje kama atakuwa kampa mtu mwingine pesa na picha ya mlengwa? Ubongo wake ulisawajika kwa mawazo mapya. Aliamua kumsaka mtu huyo kabla treni ile haijasimama. Alizunguka kila behewa kuangalia, lakini hakumuona hata wa kufanana naye. Laurent hakujua la kufanya. Aliinua simu yake na kupiga kwenda kwa namba anayoijua yeye. Simu ikapokelewa. Ilikuwa ni mmoja ya watu waliompa kazi na alitakiwa atoe taarifa mara tu akionana na Tracy. Alijua kwa vyovyote atapata shida kueleweka kwa uzembe aliyoufanya, lakini alishangaa alipoambiwa well done na kisha simu kukatwa. Akiwa ndani ya suti nyeusi iliyobeba umbo lake la kike lililovutia wanaume waliokuwa wakimwangalia wakati akishuka katika gari lililomleta. Kila mtu alimwangalia mwanamke huyu wa kizungu, lakini ngozi yake ilikuwa imepoa kwa rangi. Ilikuwa kama aliyekaa juani muda mrefu. Miwani nyeusi iliyaficha macho yake ya bluu, macho ya paka, viatu virefu vyeusi vilimbeba na kumfanya atembee kwa mwendo wa madaha. Alizivuta hatua za wastani kuelekea pale kwenye ule mnara mkubwa kabisa na maarufu duniani, mnara wa Eiffel uliopo Camp de Paris, mnara mkongwe uliojengwa kati ya miaka ya 1887 na 1889, mnara uliojengwa kwa vyuma tupu uliosanifiwa kitaalamu na Steven. Alizivuta hatua za wastani kuelekea pale kwenye ule mnara mkubwa kabisa na maarufu duniani, mnara wa Eiffel uliopo Champ de Paris, mnara mkongwe uliojengwa kati ya miaka 1887 na 1889, mnara uliojengwa kwa vyuma tupu uliosanifiwa kitaalamu na Steven Sauvestre, wenye sakafu 3 na lifti 9 za kupandisha juu na kushusha chini. Tracy aliingia kwenye moja ya lifti hizo na kunyakuliwa kuelekea juu kwenye sakafu ya 3 ambako ndiko liliko windo lake. Akafika na kutoka ndani ya lifti hiyo. Ulikuwa mgahawa mkubwa uliokusanya watu mbalimbali wenye pesa, wakila na kunywa wanachotaka. Pesa zilikuwa zikiteketea na kujaza matumbo yao yasiyoridhika. Danford Tuzon pamoja na rafiki zake walikuwa wakiendelea kuburudika pasi na hili wala lile, walikunywa wakicheka.
Waliongea na kufurahi. Mwanadada mmoja mhudumu wa mgahawa huo alikuja mpaka kwenye meza ya watu hao, meza aliyoketi Danford, akamnong'oneza mmoja wa watu waliokuwa na mtu huyo, kwa kuwa haikuwa rahisi kumfikia mlengwa. Ukimya ukachukua nafasi. Kuna simu ya mheshimiwa, yule mwanadada alimwambia huyo mtu. Okay, nakuja kuisikiliza, akajibu yule mtu. Hapana, simu imesisitiza kuongea moja kwa moja na Mr. Danford, yule mwanadada alijibu. Kauli hiyo ilimfanya yule bwana kufungua macho ya akili yake. Jukumu alilopewa ni kuhakikisha usalama wa mtu huyo, mtu aliyoitwa muhimu na serikali ya Ufaransa. Danford Tuzon alisimama na kuelekea kwenye kile chumba cha simu kama kawaida. Nyuma yake alifuatwa na yule bwana kwa ajili ya ulinzi. Tracy Tasha alikuwa katulia katika meza moja iliyojazwa vinywaji akinywa polepole, huku jicho lake lililokuwa nyuma ya miwani yake likimwangalia Danford. Mkononi mwake alikuwa amekamata kidubwasha kidogo kama rimoti yenye ukubwa ya kidole gumba. Alikitumia kidubwasha hicho kutafuta namba ya simu ya moja ya vijichumba vya simu katika mgahawa huo, akaipata. Kwa kuunganisha na kipini kilichobanwa sawia katika pua yake chenye uwezo wa kunasa sauti na heleni inayoweza kumfikishia ujumbe, akapiga namba ya simu. Ilipopokelewa, akatoa ujumbe wa kutaka kuzungumza na bwana huyo, yeye mwenyewe na si mpambe wake. Alichanganyikiwa kidogo kuona badala ya mlengwa wake tu kuinuka, aliinuka na mtu mwingine. Shit! Aling'aka kwa sauti ya chini, akaibana vyema ile rimoti mkononi mwake, kisha akasubiri kidogo. Alimtazama Tuzon aliyokaribia mlango wa kile chumba. Tuzon akampa ishara yule bwana aliyekwenda naye asubiri hapo nje ya mlango wakati yeye anapokea simu hiyo. Lakini kabla hajaingia, yule bwana alitangulia kwanza akatazama ndani ya chumba kile. Hakuna jipya. Akampa ishara bwana Tuzon ya kuendelea kuongea na simu yake. Tuzon kaingia na kuchukua mkonga wa simu uliokuwa umeegeshwa juu ya kijimeza kidogo na kuweka sikioni. Tracy alimtazama kwa chati kwa mtindo wa kugeuka kiufundi. Alikuwa akisubiri ainue mkono wa simu auweke sikioni ili afanye yake. Danford Tuzon aliingia ndani ya kile chumba na kuinua ule mkono wa simu akauweka katika sikio na ile sehemu ya kuongea akaiweka kinywani. Oi, alianza kwa kuitikia kana kwamba kuna kitu alikuwa ameambiwa. Ghafla akajisikia kama anapaliwa, akakohoa kusafisha koo, haikusaidia. Akakohoa na kukohoa. Tuzon akajikuta anaishiwa nguvu, akaanguka ndani ya chumba kile. Akajishika shingoni huku akikohoa kwa nguvu. Punde tu mlango ulisukumwa na yule aliyekuwa nje, akaingia na kumkuta bosi wake akigalagala chini. Akaomba msaada na wengine wakaja, wakamsaidia kumbeba Danford. Haraka haraka akawekwa kwenye machela iliyofikishwa hapo hapo na watu wa huduma ya kwanza. Heka heka zilikuwa kubwa za kumsaidia kwa hili na lile. Kwa ujumla, hali ilikuwa tete katika mgahawa huo. Danford alipakiwa kwenye helikopta ya shirika la Msalaba Mwekundu na kuondolewa kutoka hapo, kukimbizwa hospitali huku akiendelea na matibabu akiwa angani. Tracy Tasha alirudisha rimoti yake katika mfuko wa suruali huku akitikisa kichwa kukubaliana na lile lililotokea. Akainuka kutoka pale alipoketi na kumalizia kinywaji chake, kisha akateremka chini kwa kutumia lifti. Huko nje waandishi wa habari walimjaa wakimbana maswali askari polisi mmoja alionekana kuwa ndio msemaji. Tracy alipita taratibu na kutokea nyuma ya kundi lile, huku akiacha askari kadhaa wakipanda kule kwenye ule mgahawa wakiwa na uhakika wa kupata lolote. Danford Tuzon alifikishwa katika hospitali ya APHP mjini Paris haraka haraka, huku akiwa amewekewa vifaa maalum vya kumsaidia kupumua na chupa za maji zikifanya kazi yake ya kumuongezea maji mwilini hata kama hayakupungua. Machela iliyombeba ilikuwa ikisukumwa na vijana 8 waliokuwa wakikimbia nayo kupita kwenye korido ya hospitali hiyo kuelekea chumba maalum cha Cha uchunguzi. Akiwa juu ya ile machela, Danford Tuzon alikuwa amelala kimya na macho yake akiwa ameyafumba. Dakika moja ilitosha kumfikisha katika chumba kilichokusudiwa. Aliteremshwa na kuwekwa kitandani. Wataalamu wenye vifaa vya kisasa walimzunguka, kila mmoja akiwa na kazi yake. Mpishano wa humo ndani hakika ulionyesha ni jinsi gani hospitali za wenzetu walivyo makini na kazi yao na jinsi walivyojali uhai wa mwanadamu. Tracy Tasha aliwasili kwenye hospitali ile, akasimama katika mlango wa chumba hicho hicho alicholazwa Danford Tuzon. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia. Vidirisha viwili vidogo vilivyotengenezwa katika mlango na kuwekewa kioo kinene vilimruhusu kuona kile kilichoendelea. Danford aliyekuwa kimya kitandani akizungukwa na mitambo tiba pamoja na wauguzi wachache ambao walikuwa wametingwa na kutafsiri michoro na takwimu mbalimbali zionekanazo kutoka katika mitambo tiba hiyo. Mwanamke huyu alitaka kuhakikisha kuwa kazi yake imefanikiwa au la, kwani sumu mbaya aina ya cyanide ilikuwa imefanya kazi yake. Mara ghafla, moja ya mtambo tiba ilianza kutoa majibu ya ajabu kidogo. Wale wauguzi walionekana kuchanganyikiwa, walishika hiki wakashika kile. Mmoja wao akabofya kitufe fulani kilicho karibu na kichwa cha mgonjwa. Tracy aliona madaktari wengine kama wanne wakikimbia kwenye korido kuja pale kwenye kile chumba. Akawapisha, wakaingia na kuanza kushika hapa na pale. Mmoja wao alionekana kujishika kichwani, ilhali wengine walichukua vifaa vya kutumia umeme na kujaribu kumwamsha Danford. Walijaribu na kujaribu, lakini haikuwezekana. Wakakubaliana na kilichotokea, wakatazamana kwa huzuni. Kifaa kimoja baada ya kingine kikaanza kuondolewa mwilini mwa mgonjwa na shuka jeupe. Watu watano, vijana wa makamo waliovalia suti nadhifu nyeusi, waliingia kwenye kile chumba wakiongozwa na daktari mmojawapo. Walimpita Tracy aliyekuwa ameketi kwenye viti vilivyojipanga kando ya ukuta wa korido hiyo pana. Mwanamke huyo alimtambua mmoja wa wale watu. Alikuwa ni ofisa katika maofisa wa juu wa idara ya kijasusi ya Ufaransa. Waliingia ndani ya kile chumba, hawakuwa na la kufanya zaidi ya kuondoa shuka juu ya ule mwili na kuutazama kwa masikitiko, huku wote wakiwa wameshika mikono yao kwa mbele. Baada ya dakika 10 hivi walitoka. Pale koridoni, mmoja wao alimuona yule mwanamke akiwa ameketi kakunja nne akisoma gazeti, kana kwamba kuna mtu anayemsubiri. Alipohakikisha wale watu wameondoka kabisa na kile chumba hakina mtu isipokuwa mwili wa marehemu tu, aliinuka taratibu na kwa kutumia funguo yake inayoweza kufungua vitasa asilimia kubwa ya milango duniani, alifanikiwa kuingia ndani ya kile chumba. Kwanza akasimama mlangoni pembeni kidogo, akatazama kwa umakini, kisha akajivuta na kuendea ule mwili. Akakamata kidani alichovaa marehemu, akakata na kukitia mfukoni. Mara akasikia watu wakiongea nje ya mlango, akainama na kujificha chini ya kile kitanda. Walipokuwa wakifungua mlango, akajivuta na kujificha pembezoni mwa kabati, akaziba kwa mapazia marefu ya dirisha. Wale watu wakafika na kitanda kingine, wakamtoa marehemu na kumweka kwenye kitanda kingine, kisha wakatoka naye nje ya chumba hicho. Dakika moja baadaye, Tracy akatoka na kuufunga mlango, kisha akatokomea anakojua yeye. Dar es Salaam, Tanzania. Madam S alipokea nukushi iliyoingia ofisini mwake. Ilipomaliza kuandika, aliivuta ile karatasi na kuichana. Akaiweka mezani kabla ya kuisoma. Akainuka na kuiendea meza ndogo iliyo pembezoni kabisa mwa ofisi hiyo. Akawasha birika la umeme na kujitengenezea kahawa. Aliporudi akaketi tena mezani kwake na kikombe mkononi na kunywa taratibu. Alishasahau kwamba kuna nukushi iliyoingia muda huo huo. Umri ulishaanza kumtupa mkono. Akachukua kitenza mbali na kuwasha runinga kubwa iliyofungwa ofisini hapo. Taarifa ya habari kutoka kituo cha Al Jazeera ilikuwa ikipepea hewani. Habari iliyokuwa wakati huo ilimvutia sana Madam S. Hakuamini anachokitazama na kukisikia. Habari ile ilihusu kifo cha Danford Tuzon. Mtangazaji aliipamba ikapambika, lakini kwa kuwa aliikuta katikati hakuelewa hasa mtu huyo amekufaje. Wamemuua au kajifia kwa mapenzi ya Mungu? Akajiuliza pasi na kupata jibu, kwani tayari habari ile ilikwisha na kuanza nyingine. Akainua simu yake akabofya namba fulani na kuweka sikioni. TSA1, akaita. Hot, akajibu. Washenzi wameshafanikiwa, akamwambia. Kitu gani madam? Tuzon amemalizwa. Nini? Tuzon Danford? Huyu ambaye Ufaransa walitamba kuwa hatakuja kukamatwa? Huyo huyo. Nilikuwa naangalia habari hapa sasa hivi. Walimpania final, wamefanikiwa. Da, dunia haina urafiki, Amata akajibu. Wakazungumza machache kisha simu ile ikakatika. Mpendwa msikilizaji, ili kuendelea kupata sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Mkataba wa Kifo, endelea kufuatilia Simulizi Club.